Kwenye hiyo maombi unaanza prayer point ya kwanza. Mungu nionyeshe njia nazotakiwa kuendea kwenye maisha yangu. Nionyeshe njia nazotakiwa kuendea kwenye maisha yangu. Ingia tu kwenye maombi, ingia tu kwenye maombi, ingia tu kwenye maombi. Ukisikia kutembea huku naomba, ukisikia kukaa. Yes. Yes, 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 yes. Yes. Daudi aliomba. Daudi aliomba na Mungu akamwambia nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Mungu, katika jina la Yesu, kwenye maisha yetu na mambo mengi tunayofanya, lakini si mara zote Bwana tunajua ni njia ipi tunatakiwa kuiendea. Ni njia ipi tunatakiwa kuendea kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi. Mungu, ninajua kuna njia ambazo umeziandaa, kuna strategies ambazo umeziandaa kwa ajili ya maisha yetu. Ni kweli kabisa tuna ndoto nyingi kwenye maisha yetu, lakini hazitimii kwa sababu hatujajua njia. Hazitimii kwa sababu hatujajua njia ya namna ya kuendea, ya namna ya kuendea. Lika shata laba satarabakola. Lika shaka laba baba baba. Yama sakara baba baba baba. Manda raba shaka raba baba baba. Yama sakara baba baba baba. Lika shaka raba baba baba baba. Lika sataraba shataraba. Lika sataraba korobosa. Yama sakaraba shata. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana kila njia ambayo unatakiwa kuijua kwenye maisha yako, kwa habari ya biashara yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya ndoa yako, kila mipango, kila strategies, kila njia. Ni kweli una ndoto lakini hauna njia. Ni kweli una ndoto lakini hauna njia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, Mungu kanipe njia. Yes, kuna vitu vingi natamani kuvifanya lakini sina njia ya kuvifanya. Sijajua bado njia ya kuvifanya. Mungu ropo soto robo bobo liko soko robo shata mengezeke tekesho liko soko robo bobo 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 yeke seke teke shokoto yeke bege soko robo bobo. Mungu, hata kwenye utumishi wangu huu Bwana, oh, ukanifunulie njia, ukanionyeshe njia nazotakiwa kuziendea kwenye utumishi ulionipa, ukanionyeshe njia Bwana nazotakiwa kuziendea, ukanionyeshe njia Bwana nazotakiwa kuziendea. Elekeshokorobosata, nisitumie njia za kwangu Bwana, nisitumie njia za kwangu Bwana, nitumie njia zako, nitumie njia zako, nitumie njia zako, nitumie njia zako, nitumie njia zako. Likashakarabababababa yamasakarabashata likasakarababababa yekesekete liko shokorobobobobo. Yes, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, nionyeshe njia Bwana. Ni kweli nina mipango mingi ya kufanya, lakini Mungu kila nikifanya naona ninafeli, naona sifanikiwi kwa ukubwa ule ambao Bwana ulikusudia. Na kwa sababu hiyo Bwana, ninajua kuna njia ulizoandaa kwa ajili yangu, kuna njia ulizoandaa kwa ajili yangu. Neno lako linasema wana wa Israeli walijua matendo yako, lakini Musa alizijua njia zako, alizijua njia zako. Na sisi Bwana, tujulishe njia zako, tujulishe njia zako kwenye maisha yetu ya kiuchumi, kwenye maisha yetu ya utumishi, kwenye kila eneo Bwana, zile njia zako. Likasatarabashata likasatarabababa yekeseketeke shokotokosho yegebege suparagashata. Ingia prayer point ya pili. Ingia prayer point ya pili. Muombe Mungu. Mwambie Mungu macho yake yakakutizame siku zote na uso wake ukawe pamoja na wewe. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana. Lakasatarabashata. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana, macho yako Bwana yakawe pamoja na mimi, macho yako yakanitizame siku zote, macho yako yakanitizame siku zote. Ikiwa kuna njia yote iletayo uharibifu, Bwana, ukanitizame na kuniepusha na njia yote iletayo uharibifu. Leke shakarabazata yamasakarabashata.
Rikasakarabakataba, rikashakarabababa, yamasandarabobobo, likosotorobobobobo, yebeseketekeshokoto, leketekeshoto, yamazatarapashata, likasatarabakatabaya, likashatarabakataba, likasatarabababa. Mungu, uso wako na macho yako yakatazame maisha yangu yote, yakatazame maisha yangu yote, ukanitizame e Bwana, ukanitizame e Bwana. Macho yako yasitoke juu ya maisha yangu, macho yako yasitoke juu ya maisha yangu, macho yako e Bwana na uso wako usiondoke juu ya maisha yangu, macho yako na uso wako, macho yako na uso wako usipungue kwenye maisha yangu, maana ninajua kabisa Bwana, pasipo wewe siwezi jambo lolote, pasipo wewe siwezi neno lolote, siwezi neno lolote, siwezi neno lolote. Nami ninasihi Bwana, kwa habari ya macho yako, kwa habari ya macho yako na uso wako, kama vile Musa mtumishi wako alipoomba akalia mbele zako, akasema uso wako Bwana uende pamoja nasi. Na mimi leo tena e Bwana ninasihi kwa habari ya uso wako, kwa habari ya uso wako na macho yako juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya utumishi wangu. Rekeshatarabosa leketekeshokoto likosokorobobobobo. Uso wako e Bwana na macho yako, uso wako na macho yako, uso wako na macho yako, uso wako Bwana na macho yako, uso wako, uso wako Bwana, uso wako Bwana usipungue juu yangu, usipungue kwenye maisha yangu. Uso wako roboshata, uso wako rabashata, likashakarabo, likosokorobo, likosokorobosha, likorobosokorobo, likorobosata, lekeshekerebosa, yeketekeshoto. Uso wako Bwana, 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 uwe pamoja nami, uwe pamoja nami, uwe pamoja nami. Uso wako robosata, likoshokorobosata, likoshokorobokosila, likosotorobosa, yekeshakarababa, likosotorobobobobo. Uso wako e Bwana, uso wako na macho yako, uso wako na macho yako yasipungue juu yangu, usipungue juu yangu, kama Musa alipokulilia, aliposema Bwana, uso wako usipoenda nasi usitutoe hapa. Na sisi Bwana tunaomba ya kwamba uso wako uende pamoja nasi kwenye maisha yetu, kwenye kila eneo katika maisha yetu. Rekesakaraba, pray, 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 pray. Yakashakatakata, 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 likashakarabasata, likasatarabashata, likasatarabashata, yamashakarabakasira, likasatarabakora, yekesheketekeshokoto, likosotorobobobobbo, likitakatakata, shakarabosa, yekeshakarabasota, likosotorobobobbo, yekerepeshata. Uso wako Bwana, uso wako, uso wako, uso wako, uso wako uwe pamoja nasi e Bwana, uwe pamoja nasi e Bwana, uwe pamoja nasi Bwana. Uso wako situpungukie, uso wako situpungukie, uso wako, uso wako rekeshata likosotorobobo shakarabosa. Alimwambia Daudi mtumishi wako, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri macho yangu yakikutizama. Na sisi leo Bwana tunaomba ya kwamba uso wako usiondoke juu ya maisha yetu, uso wako usiondoke juu ya maisha yetu. Lekesheketekezozo yekesokorobosa likoshokorobosila likosotokorobo yekesheketekete yekesheketekeshokoto Bo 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 bo. Yekebekesoso, yekebekesokotokoshota, likosotorobobobo, yekebekesoso, likoshokoto, lekeseketekeshoto. E Bwana, hata pale uso wako ukapungua, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, hata pale uso wako ukapungua juu ya maisha yetu, chochote tulichokifanya uso wako ukapungua, Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Chochote Bwana kilichofanyika kwenye maisha yetu kikaruhusu uso wako kupungua kwenye maisha yetu, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana. Tunasihi kwa habari ya uso wako, tunasihi kwa habari ya uso wako, tunasihi kwa habari ya uso wako. Reka shakarabasata mengeseketeke shakata lika shakarabasata. Fuatishe tu maneno haya. Sema: Mungu Baba, Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako jinsi nilivyo. Ninajua Bwana kuna utukufu wako uliokuwa pamoja nami, kwa sababu uso wako ulikuwa pamoja na mimi. Lakini neno lako linasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Na mimi ee Bwana ninakuja mbele zako, chochote kile Bwana kilichopungua ndani yangu kwa sababu ya uso wako kuondoka kwenye maisha yangu, leo hii ee Bwana ninaomba rehema, ninaomba rehema na kusihi ee Bwana ya kwamba uso wako uje tena kwangu, uso wako uwe pamoja na mimi, uso wako uwe pamoja na mimi, uso wako uwe pamoja na mimi. Ninaomba rehema, chochote kilichofanyika, chochote nilichokifanya, uso wako ukaondoka kwenye maisha yangu, uso wako ukaondoka kwenye maisha yangu. Leo Bwana ninaomba rehema, ninaomba rehema ya kwamba samehe juu ya uovu wowote, juu ya makosa yoyote, juu ya uasi wowote uliofanyika na uso wako ukapungua kwenye maisha yangu. Leo rehemu Bwana na kurejesha uso wako kwenye maisha yangu. Muombe Mungu rehema, muombe Mungu rehema, muombe Mungu rehema. Rabashata yamasakara baba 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 rikashakara baba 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 ya baba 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 raba baba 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 raba baba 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 ya raba baba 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 raba baba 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 ya baba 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 rikasakara bashata rikasakara bakasira rikasatakarabo rikashatakarabo rikatakata rikatakata lekashata prakata lekatatata lekesakarabo yeketekesha leketekesha yekesakata ekeshekete ekete papa eketekepa eshataba likatapapapa yeketeshataba likosotoko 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 tokoto likosotokorobo yeketeketa yekepapapa yekeshokoto likosotorobo likosotorobo bobobobobobo yekeshalaba yekete yekete yekeshoto likoshokoto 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 yekepekesuso yekepekesuso yekesokotokosho likosotorobobobobobo yekepekesusa yekeshokotokosho lekeziza. Rehema e Bwana, rehema na kuruhusu uso wako kwenye maisha yetu, rehema na kuruhusu uso wako kwenye maisha yetu, rehema na kuruhusu uso wako kwenye maisha yetu. Rekashatarabaziza. Thank you Jesus. In Jesus mighty name. Fuatishe tena maneno haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja tena mbele zako. Ninajua Bwana kuna nguvu za giza ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwenye maisha yangu, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la kazi na maeneo mengine. Lakini leo Bwana ninakuja kwako, ninaomba rehema juu ya chochote kile kilichofungua mlango, nguvu hizo za giza.
Nafasi juu ya maisha yangu. Leo Bwana, ninarudi msalabani, ninarudi msalabani, ninarudi kwenye kiti chako cha rehema, ninarudi kwenye kiti chako cha rehema na neema, ninarudi kwenye kiti chako cha rehema na neema, nikiomba rehema na neema zako juu ya uhalali wowote wa nguvu yoyote ya giza iliyopata nafasi kwenye maisha yangu, kuzuia maisha yangu, kuharibu maisha yangu. Naomba rehema kwa damu ya Yesu, naomba rehema kwa damu ya Yesu. Nirehemu, nisamehe, nirehemu, nisamehe. Ninaomba rehema hata juu ya uovu uliofanyika na baba zangu na bibi zangu na mimi nikaurithi. Maana imeandikwa, baba amekula zabibu, lakini ganzi imeenda kwa watoto. Bwana, chochote, uovu wowote niliobeba kwenye maisha yangu kutoka kwenye generation, kutoka kwenye vizazi vilivyopita, na leo hii unanitesa, na leo hii unanitesa Baba, naomba rehema kwa damu ya Yesu, naomba rehema kwa damu ya Yesu. Leo hii Bwana, unirehemu na kunifungua, unirehemu na kunifungua juu ya nguvu yoyote inayofanya kazi juu ya maisha yangu, iwe ni nguvu ya kichawi, iwe ni nguvu ya kiganga. Bwana, damu yako inene mema. Bwana, damu yako inene mema, inene mema, inene mema juu ya walali walionao kwenye maisha yangu, juu ya walali walionao kwenye maisha yangu. Damu yako ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, kila walali walionao juu ya maisha yangu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Kama kaa simama, kama kaa na hauna shida yote simama. Saa ya vita. Kama kaa na hauna shida yote simama. Saa ya vita, saa ya vita, yes. Amen. Unaweza kaa, unaweza kaa, unaweza kaa. Yes. Yes. Thank you Jesus. Yes, endelea kuomba rehema juu ya nguvu yote ya giza na uhalali wa nguvu yote ya giza kwenye maisha yako. Yes, endelea kuomba rehema. Damu ya Yesu ipite. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, kila uhalali wa nguvu yote ya giza. Yes. Yes, kalabashakata. Yes. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kila uovu uliofanywa na vizazi vilivyopita ukafungua mlango wa nguvu za giza kukaa kwenye maisha yangu, leo hii naachilia damu ya Yesu juu ya uovu wa kurithi, juu ya uovu wa kurithi niliyopokea kwa baba yangu, niliyopokea kwa mama yangu. Damu ya Yesu ipite juu ya uovu. Damu ya Yesu ipite juu ya uovu, ule uovu wa kurithi. Maana imeandikwa, mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani, mpate kutoka katika mienendo isiyofaa tuliyoipokea kwa baba zetu. Na sisi leo kwa damu ya Yesu, kila uovu uliokaa juu yangu, damu ya Yesu ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa. Ule uovu wa kurithi, ule uovu wa kurithi, damu ya Yesu pita, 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 pita.
Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Peleka damu Yesu. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu. Peleka damu Yesu. Peleka damu Yesu. Damu Yesu inapita. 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 Inafuatilia kila kilichowahi kufanyika kwenye vizazi vyenu, kila kilichowahi kufanyika kwenye vizazi vyenu, kila kilichowahi kufanyika kwenye kizazi chako, wakapata nafasi ya kukushikilia. Nguvu za mizimu zikapata nafasi ya kukushikilia, uchawi ukapata nafasi ya kukushikilia. Oh, peka damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Juu ya ile mizimu, juu ya ile mizimu, juu ya ile mizimu. Hiyo damu ya Yesu ipite, hiyo damu ya Yesu ipite. Peleka tu damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Yes, karaba shakaraba. Yes. Sema kwa damu ya Yesu, yeyote yule aliyeshikilia nyota yangu, yeyote yule aliyeshikilia nyota yangu leo hii, kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyote yule aliyeshikilia nyota yangu ya kibali leo hii iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyota yangu ya kibali ikombolewe sasa, ikombolewe sasa, ikombolewe sasa, ikombolewe sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakomboa, ninakomboa hiyo nyota yangu, ninakomboa hiyo nyota yangu, ikombolewe, ikombolewe, ikombolewe. Komboa, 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 komboa. Yes. Yes, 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 yes. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Fumba tu macho yako. Fumba tu macho yako hapo ulipo. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko mahali hapa. Kwa sababu uko mahali hapa. Kwa sababu uko mahali hapa. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Roho Mtakatifu, na mimi nakuruhusu ukaanze kupita. Nyosha tu mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha tu mikono yako juu. Yes. Yes, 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 yes. Kila mtu anataka atulie kimya, nyamaza tu kimya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tulia tu kimya. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko mahali hapa. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko mahali hapa. Huyo dada kama na mtoto mpokee. Thank you, Holy Spirit, kwa sababu uko mahali hapa. Something is happening. Thank you, Holy Spirit. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko mahali hapa. Na mimi ninakuruhusu sasa hivi ukapite. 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 Ukapite, yes. Nyosha tu mikono yako. Nyosha tu mikono yako. Something is happening. Na mimi ninakuruhusu Roho Mtakatifu ukapite. Yes. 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 Yes, Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita.
Roho Mtakatifu anapita. Yes. Roho Mtakatifu anapita. Yes. Yes. Thank you, Holy Spirit. Anapita, anapita, anapita. Fumba tu macho yako, nyosha tu mikono yako. Kuna kitu kitaanza kutokea kwenye mikono ya kushoto. Nyosha mkono wako, nyosha tu mikono wako. Something's happening. Yes. Thank you, Holy Spirit. Yes. Yes. Naanza na kwenye eneo la uchumi. Naanza na kwenye eneo la uchumi. Naanza na kwenye eneo la uchumi. Yes, yes, yes. Ushers. Be. Yes. Nyosha tu mikono yako juu, nyosha tu mikono yako juu. Yes. Kwenye eneo la uchumi. Na kitu ambacho kitakuwa kinatokea, mkono wako wa kushoto utaanza kuona unatikisika. Mkono wako wa kushoto utaanza kuona unatikisika. Wamezuia. Sasa mtu yeyote akipata shida unamleta mbele hapa haraka, asije akaanguka vibaya huko. Yes. Yes, kalabashata. Yes. Yes, something is happening. Wale ambao wamezuiwa, wamefungwa, wasishike hela. Hawataki kushika hela, hawataki kumiliki kwenye eneo la uchumi. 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 Yes, Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Roho Mtakatifu anapita. Yes. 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 Kalabashata. Yes. Yes, anapita. Anapita. Shusha kidogo kinanda, shusha kidogo. Yes, anapita. Something's happening. Something's happening. Yes. Yes. Naona watu ambao wamekuwa wakitoa sana sadaka kwa Mungu. Wamekuwa wakitoa sana sadaka kwa Mungu. Wamekuwa wakijitoa sana kwa Mungu. Lakini maisha yao saa nyingine wao wanajiuliza, hivi inakuwaje? Mbona maisha yangu hayabadiliki? Pamoja na kufanya hivi vyote kwa Mungu. Kumbe kuna nguvu za giza zimekaa hapo. Yes, nasikia na wengine ni watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu. Wanajaribu kufanya vitu vya kimungu. Wanajaribu kufanya vitu vya kimungu. Lakini mambo hayaendi. Kwa Yesu aachiliwe. Kwa Yesu aachiliwe. Kwa Yesu aachiliwe. Yes, yes. Nyosha tu mkono wako. Nyosha, something is happening. Something is happening. La bashakata. Yes, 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 yes. Hao watu wametoa sana sadaka kwa Mungu. Wametoa sana sadaka kwa Mungu. Wametoa sana, wameomba. Naona mwingine amefunga sana. Akitaka mambo yabadilike lakini hayabadiliki. Lakini hayabadiliki. Lakini hayabadiliki. Na huyu mtu ndani yake ana kilio. Ana kilio, ana kilio, ana kilio, ana kilio. Ana kilio. Ana kilio. Ana kilio. Yes, yes. Roho Mtakatifu anapita. Yes, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe. Yesu waachiliwe. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Yes, na naona ni mizimu. Naona ni mizimu. Imekaa hapo. Imekaa hapo kuhakikisha kwamba huyo mtu havuki. Kwa sababu anajua kabisa huyu mtu akivuka hapo atamtumikia Mungu kwa ukubwa. Atamtumikia Mungu kwa ukubwa. Atamtumikia Mungu kwa ukubwa. Atamtumikia Mungu kwa ukubwa. Yes. Yes, in the mighty name of Jesus. Sikiliza, kuna watu ambao Mungu ameweka nguvu ya kufanikiwa kwa ukubwa ndani yao ili wamtolee Mungu. Ili wamtolee Mungu. Ili wamtolee Mungu. Na wengine ni mabilionea, sio watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida. Na nasikia Roho Mtakatifu anasisitiza ndani yangu kwamba hao watu wako wengi ambao Mungu ameumba, amewapa ukuu kwenye eneo la uchumi ili wamtumikie Mungu na watoe sadaka kwa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Watoe sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini nguvu za giza zimewashikilia. Lakini nguvu za giza zimewashikilia. Yes, ninaita hao. Ninaita hao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fumba tu macho yako, fumba tu macho yako, nyosha mikono yako. Something is happening. Something is happening. Kuna moto unaenda kupita hapa saizi. Kuna moto ambao unaenda kupita saizi hapa, yes. Wale wote ambao Mungu ameweka ndani yao ukuu kwenye eneo la uchumi kwa ajili ya ufalme wake wanaenda kuachiliwa. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Waachiliwe. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Yes, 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 yes. Yes. Yes, thank you Holy Spirit. Yes. Fumba tu macho yako. Yes. Roho Mtakatifu nakuruhusu pita kama moto. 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 Wale wakuu wote. Wale wakuu wenye ukuu wote kwenye eneo la uchumi. Wenye ukuu wote kwenye eneo la uchumi. Wenye ukuu wote. Wenye ukuu wote kwenye eneo la uchumi. Wenye ukuu wote kwenye eneo la uchumi. Leo achiliwe. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Wadada, weka tu mikono yako kwenye tumbo. Weka tu mkono wako kwenye tumbo. Weka tu mkono wako kwenye tumbo. Something's happening. Yes. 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 Something's happening. Something's happening. Yes. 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 In the mighty name of Jesus. Mungu, ninaita wale ambao umewatengenezea ukuu kwenye eneo la uchumi, lakini nguvu za giza zinawatesa mara kwa mara. Lakini nguvu za giza zinawatesa mara kwa mara. Lakini nguvu za giza zinawatesa mara kwa mara. Wale ambao umewekeza vitu vikubwa ndani yao kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi. Umewekeza vitu vikubwa ndani yao kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi. Umewekeza vitu vikubwa ndani yao kwa ajili ya nchi, lakini adui, nguvu za giza zinawatesa. Nguvu za giza zinawatesa. Yes, ninaita waachiliwe. Ninaita waachiliwe. Ninaita waachiliwe. Ninaita waachiliwe. Ninaita waachiliwe. Kwa jina la Yesu. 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 Wale wanawake ambao Mungu uliwainua. Uliwainua, uliwainua kwa ajili ya nchi. Uliwainua kwa ajili ya nchi. Uliwainua kwa ajili ya nchi. Umewainua kwa ajili ya nchi. Lakini nguvu za giza zinawazuia wasiinuke. Lakini nguvu za giza zinawazuia wasiinuke. Leo ninawaita kwa majina yao, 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 kwa majina yao. Waachiliwe, waachiliwe. Nawaita kwa majina yao, kwa majina yao. Wale kina Lutu, wale kina Lutu, wale kina Lutu, ninawaita wale kina Lutu kwa jina la Yesu. Kuna kina Lutu, watu wakuu, lakini wamewekwa mahali ambapo hawafanikiwi. Chochote wanachokifanya hakiendi. Chochote wanachokifanya hakiendi. Wamehamishwa kwenye location ya mafanikio, wamepelekwa kwenye location nyingine. Wamepelekwa kwenye location nyingine. Wamepelekwa kwenye location nyingine. Ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waachiliwe, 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 waachiliwe. Yes. Kuna mtu mmoja namuona kila wakati ndani yake anasikia kwenda kwa mganga. Anasikia kwenda kwa mganga. Anajisikia kwenda kwa mganga. Anaona kama kwa Mungu vile haiwezekaniki tena. Ni nguvu za giza zinataka kumhamisha location. Ni nguvu za giza zinataka kumhamisha location. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, yes. Yes, fumba tu macho yako hivyo hivyo. Nyosha tu mikono yako juu. Nyosha tu mikono yako juu. Bado Roho Mtakatifu anafanya. Yes, bado Roho Mtakatifu anapita. Bado Roho Mtakatifu anapita. Yes. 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 Thank you, Holy Spirit. Yes. Yes. Naona watu 7 ambao Mungu ameweka ukuu kwenye eneo la uchumi. Watu 7 ambao Mungu ameweka ukuu kwenye eneo la uchumi. Amewekea ukuu kwenye eneo la uchumi. Amewekea, yes, ndo hao. Yes, ndo hao. Watu 7 ambao Mungu amewekea ukuu kwenye uchumi. Watu 7, watu 7, watu 7. Watu 7. Watu 7. Yes, Roho Mtakatifu, locate them.
Popote pale walipo, popote pale walipo. Yesu achiliwa, waachiliwa, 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 waachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes, wale watu saba. Watu saba, yes. Watu saba, watu saba, watu saba. Watu saba ambao Mungu amewadisainia ukuu kwenye eneo la uchumi. Amewadisainia ukuu kwenye eneo la uchumi, lakini nguvu za giza zinawazuia. Lakini nguvu za giza zinawazuia. Lakini nguvu za giza zinawazuia. Yes, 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 yes. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Yesu achiliwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu achiliwe. Waachiliwe. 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 Rabashakatakaba. Kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta kwenye ibada. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta kwenye ibada. Thank you, Holy Spirit. Mungu, nachoomba nguvu mpya ndani yao. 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 Ninachoomba nguvu mpya na upako mpya. Nguvu mpya na upako mpya ndani yao. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus Christ. Yeyote aliyekuja amechoka. Yeyote aliyekuja nguvu zake zimepungua. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Roho wako Mtakatifu amiminike kwa upya ndani yao. Amiminike kwa nguvu ndani yao. Amiminike kwa nguvu ndani yao. Fresh anointing na upako mpya wa kuwasaidia kuvuka kila vikwazo vilivyokaa kwenye maisha yao. Neno lako linasema tutapokea nguvu akisha kuja juu yetu Roho Mtakatifu. Rapa satarabakurabashata. Lika shatalabakorabasia. Lika shando ropa satalabaya. Na mimi ninaomba upako wako na nguvu zako zishuke juu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Juu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Upako wako sio wa kawaida. Nguvu zako sio za kawaida, za kuwasaidia kuvuka kila kikwazo na kila mahali wamekwama. Ushuke juu yao saa hii. Ushuke juu yao saa hii. Wewe unayeleta maji katika jangwa. Wewe unayeleta mvua katika jangwa. Rapa sata karabakasila. Lika shata rabakorobos. Simama tu hapo ulipo. Something is about to happen. Yes. Yes. Kaa tu mkao wa kupokea. Kaa tu mkao wa kupokea. Yes. Neno la Mungu linasema watu wanaomtumainia Bwana watafanya mambo makuu. Mambo makuu. Kuna mambo makuu ambayo unatakiwa ufanye kwenye maisha yako. Na kuna nguvu za Roho Mtakatifu kukusaidia kufanya hayo mambo makuu. Roho Mtakatifu. Yes, locate them all. Ambao Mungu ndani yao wana kiu na nguvu zako. Na wana kiu kutaka kuona wanafanya mambo makuu. Locate them. Touch them. Touch them all. Wale wote wenye kiu ya kuona maisha yao yanabadilika. Kuona maisha yao yanabadilika kwa sababu ya msaada wako na kwa sababu ya nguvu zako. Look at them all, Holy Ghost. Touch them all. Touch them all. Yes. Baga kule nyuma. Touch them all. Labashata. Touch them all. Matakabaya. Touch them all. Yes. Wale wote wenye kiu. Wale wote wenye kiu ya kuona nguvu zako zinawasaidia. Roho Mtakatifu, touch them by your power. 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 Palabashata bakatapala. Latapashatalabaya. Lekata. Touch them, Holy Ghost. Korobo sotokorobo. Yes, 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 yes. Yes, karabashata. Touch them, Holy Ghost. Wale wote ambao wanaona wanatamani kuona maisha yakibadilika. With your power, with your anointing. Leketeke shataba. Leketeke shataba. Yes, Roho Mtakatifu anapita anagusa watu. Anagusa watu. Anagusa watu. Anagusa watu. Anagusa watu. Pokea, pokea, pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Jaa nguvu mpya.
Lekeshatarabababa. Yes, bado naona Roho Mtakatifu akiflow kwa ukubwa, akipita kwa ukubwa. Nyosha tu mikono yako juu, nyosha tu mikono yako juu. Mkao wa kupokea, mkao wa kupokea. Hiyo chochote unakitaka kwenye atmosphere unaenda kukipokea. Hiyo ni ndoa, hiyo ni biashara, hiyo ni kazi, hiyo ni kibali. Receive whatever you want. Receive whatever you want. Receive whatever you want. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Hiyo ni mpenyo wa kifedha. Pokea, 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 pokea. Reba shakarabasoto. Yes. Tulikuwa tunaomba kwa habari ya uchumi hapa. Na leo ni siku ya kutoa sadaka yako ya kiuchumi. Nataka kuachilia nguvu ya mafanikio, upako wa kufanikiwa. Imeandikwa, imeandikwa, mimi ndio nikupae nguvu za kupata utajiri. Nataka kuachilia neema ya mafanikio, neema ya mpenyo kwenye uchumi. Father, in the mighty name of Jesus. Hey, nasikia tu kuna wengine wana agano, wana agano na Mungu, wana agano na Mungu kwenye eneo la uchumi. Yaani hawa ni kina Ibrahim. Hawa ni kina Ibrahim. Hawa ni kina Ibrahim. Ni kina Ibrahim. Wameingia agano na Mungu ya kwamba Mungu lazima awafanikishe. Ya kwamba Mungu lazima awafanikishe. I call them. Wale kina Ibrahim, Ibrahim, where are you? Where are you? Where are you? Wale wenye maagano na Bwana. Wale wenye maagano na Bwana. Look at them now. Repesha. Maagano na Bwana. Maagano na Bwana. Naona mtu mmoja akifunga agano na Bwana kupitia sadaka, kupitia sadaka. Wherever you are, wherever you are. Hey, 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 hey. Nasikia tu mtu mmoja akitoa sadaka yake na akisema Bwana usinisahau kwenye eneo la uchumi. Akisema Bwana usinisahau kwenye eneo la uchumi. Hakujua ndo anafunga agano. Hakujua ndo anafunga agano. Hakujua ndo anafunga agano. Wale walio receive it karabashata. Receive it katebeketeketeketo. Yekeshatarabaya. Yes. Naona watu spidi walionayo kwenye eneo la uchumi sio ile wanayotakiwa kuwa nao. Na hao watu pia ni watu wa maagano. Kuna agano la mafanikio ndani yao. Kama Mungu alivyoingia na Ibrahim. Kama Mungu alivyoingia na Ibrahim. Aliingia agano na Ibrahim ya kwamba nitakufanikisha na wewe Ibrahim utanitumikia mimi pamoja na kizazi chako. Ninaona mtu mmoja mamake aliingia agano. Mamake aliingia agano na Mungu. Mamake aliingia na agano na Mungu ya kwamba huyu mwanangu, ya kwamba huyu mwanangu, Bwana mkono wako kawe na yeye, ukamfanikishe, ukamfanikishe. Naona huyo mama akitoa na sadaka, akitoa na sadaka, na akitoa machozi, na akitoa machozi, na akitoa machozi, akililia kwa ajili ya wanawe. Pokea sasa. Shakarabaya, eke shakarabaya, eke shakarabaya, yeke teke susa. Where are they, Holy Spirit? Wale uliofanya nao agano, wengine walifanya maagano na wazazi wao. Roho Mtakatifu wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Naona mtu mmoja. Naona mtu mmoja. Mama yake alikuwa analia madhabahuni. Analia madhabahuni kwa Mungu. Analia madhabahuni kwa Mungu. Akisema, mkumbuke mwanangu. Mkumbuke mwanangu. Mkumbuke mwanangu. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Leke shoto robosa. Liko shoko robosa. Yeke shoko robosa. Receive it. Transformation ya maisha yako. Transformation. No demon atazuia kutoka transformation. Receive the anointing of transformation. I in the mighty name of Jesus. I transform maisha yako. In the mighty name of Jesus. Receive it now. Receive it now. Receive the anointing of Holy Ghost. Receive the anointing of Holy Ghost. Touch wherever you are. Touch wherever you are. Naona Roho Mtakatifu akipita na kuwapaka mafuta kwenye mikono. Na kupaka mafuta mikono. Maana yake mikono yako iko anointed.
Iko anointed. Hakuna kitu utafanya na kikafa. Hakuna kitu utafanya na kikafa. I see the anointing. I see the anointing of Holy Ghost. I see the anointing of Holy Ghost. Kwenye mikono. Kwenye mikono. Kwenye mikono. Receive it now. Kwenye mikono, naona mikono. Naona mikono. Roho Mtakatifu akiwapaka watu mafuta. Kwenye mikono. Kwenye mikono. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Yes, hayo mafuta yanamiminika bado. Yanamiminika bado. Yanamiminika bado. Kwenye mikono. Kwenye mikono. Kwenye mikono. Receive the anointing. Lekeshata. Yes, pokea. Pokea upako. Yes, anointing. Anointing of Holy Ghost. Of Holy Ghost. Mafuta. Mafuta. Mafuta mabichi. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Yeah, rebe, ba, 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 ba. Rebe, rebe, kwenye biashara. Receive the anointing. Extraordinary business. Yes, receive it, karabashata. Likashata rabakataba. Receive it, karabashakata. Yes. Yes. I declare to you, hautakwama kwenye eneo la uchumi. Hey, watainuka kwa njia saba, lakini under this anointing watatawanyika pia kwa njia hizo hizo saba. Watatawanyika pia kwa njia hizo hizo saba. Yesu, watajaribu kufanya vita na wewe. Watajaribu kufanya vita na wewe. Watajaribu kufanya vita na wewe. Lakini naona mkono wa Bwana ukiwa juu yako. I see the hand of God upon you. I see the hand of God upon you. Receive it, kalabashata. Receive it, kalabazuza. Yekeshakata. Receive it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive it, kalabashata rabazuza. Yes, bado naona mafuta. Bado naona mafuta kwenye mikono. Bado naona mafuta kwenye mikono. Yes. Mafuta kwenye mikono. Mafuta kwenye mikono. Nyosha tu mikono yako juu. Something's happening. Something's happening. Nyosha tu mikono yako juu. Hey. Hey. Something's happening. Something's happening. Something's happening. Hey, shata labaya. Something's happening kwenye hiyo mikono. Something's happening. Yes, naona mtu mmoja akishika vitu vya thamani. Akishika vitu vya thamani. Hiyo ni ishara ya prosperity. Ishara ya prosperity. Ninaona vitu kwenye mikono yake. Wherever you are, receive it. Receive it, karabashata. Receive it, rebeshekete. Yekeshakarabazata. Receive it. Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it. Receive it. Receive it, karabashata. Likashakarabasata. Likashakarabasota. Yamasata labaya. Yes. Yes. Something's happening. Something's happening. Bado issue ya maagano Roho Mtakatifu ananikumbusha. Bado issue ya maagano Roho Mtakatifu ananikumbusha. Anasema kuna watoto wake hapa ambao wamefanya nao maagano. Na agano ni ishara kwamba haijalishi utapita wapi, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haijalishi utapita wapi, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haijalishi utapitia changamoto kiasi gani, lakini agano Mungu akishaingia na wewe, hakuna atakayelivunja. Hakuna atakayelivunja. Alisema atakayeweza kuvunja agano la usiku na mchana, kuwepo kwa usiku na mchana, ndiye atakayeweza pia kuvunja agano liloingia na wana wa Israeli. Maana yake nini? Mungu akishaingia agano na wewe, haijalishi utapita wapi, mkono wake utakuwa na wewe. Mkono wake utakuwa na wewe. In the mighty name of Jesus, I declare to you, I declare to you, haijalishi watainuka jeshi upande wa kuume, lakini mkono wa Bwana utakuwa na wewe. Reba shata rabasuza. Father, Mungu, popote ambapo watoto wako wamekwama. Father, popote ambapo watoto wako wamekwama. Father, I pray. I pray. I pray. My Father, I pray. Transform them, my Father. Transform them, my Father. Iwe ni financially, iwe Bwana kiafya, iwe Bwana kwenye uzao.
Iwe Bwana kwenye ndoa, iwe Bwana popote pale. Mantele ya badia, mantele bediasha. Transform them, my Father. Transform them, my Father. Let your anointing be upon them. Leke shata labasata. Leke shakarabasota. Nasikia tu ndani yangu. Nasikia tu ndani yangu. Kuna kipindi Elisha alitembea sana na Elia. Ni kweli nguvu za Mungu zilikuwa pamoja na Elisha. Lakini kuna kipindi kilifika Elia akampa koti. Akampa koti. Elia akampa koti Elisha. Akampa koti Elisha. Akampa koti Elisha. Na neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Luka ya kwamba atakuja Roho Mtakatifu na mtavikwa uweza. Mtavikwa uweza. Maana kuna uweza wa Mungu unaokujaga juu ya watu, unawavaa kama vazi. Unawavaa kama vazi. Unawavaa kama vazi. I declare to you today, I declare to you today, uweza wa Mungu kama vai, manto ya kimungu ikawe juu yako, ikawe juu yako, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, in the mighty name of Jesus.